Mlango wa tano ni mlango wa tano, tutaanzia mstari wa pili tufike mstari wa 9. Kile ambacho tutajifunza kwayo na tucheke kwayo ni jitie nguvu kwa Bwana na ujitwike godoro lako uende.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika, akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, "Wataka kuwa mzima?" Yule mgonjwa akamjibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu." Yesu akamwambia, "Simama, jitwike godoro lako uende." Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Kwa hivyo hivi leo hili neno vile ambavyo linaongea kwetu, kwa sababu sisi tumeweza kujikusanya mahali hapa, tuseme ni birika ya Bwana kwa sababu kuna neno. Haleluya. Kwa hivyo Bwana ametuleta na makusudi na tunajitahidi kwa upande wetu, kwa sababu tumeweka kipindi cha sifa na utakaso. Utakaso huelekeza mtu katika utakatifu. Kwa hivyo nisema hakuna kipindi wakati ambapo tunajikusanya useme nitaingia kipindi fulani. Kila lolote ambalo limepangwa katika mpangilio wa Mungu yafaa ushiriki, maana inafaa katika sehemu yako ya kiroho. Kwa hivyo kule kwenye birika Yerusalemu kulikuwa na mlango, na Biblia inatuambia ya kwamba Yesu Kristo ndiye lango la kondoo. Wewe ndiye kondoo na Yesu Kristo ndiye mlango. Yaani inamaanisha pale wana Bethsaida walibarikiwa sana, maana Yesu alikaa hapo. Maana kila aliyekuwa anaingia aliingia ndani ya lango la Yesu, na wengi sana. Kumbe tunapoingia katika kusanyiko vile tumekuja hivi, kila mmoja amebeba yake. Yako wewe na yangu na ya mwingine hayafanani. Maana imesema hapo ndani ya mlango waliingia na udhaifu wao. Kuja umekuja vile ulivyo na udhaifu wako wa aina ile ulio nayo. Maana Biblia inasema vipofu, viwete, viziwi, waliopooza waliingilia huo mlango. Wamekuja kwa Yesu. Kuja kwa Yesu na kuja jinsi ulivyo na udhaifu wako jinsi ulivyo. Lakini licha umekuja, kumbe lazima wakati ambapo unasikia neno la Mungu na ulikubali, jamani, ndipo ishara na miujiza zianze kufanyika juu yako. Biblia imetaja vizuri ya kwamba pale Bethsaida palikuwa na matao tano, mahali ambapo pana kundi la Mungu. Jamani, kuna wahuduma, kuna wahuduma ambao Bwana amewatenga ili waweze kufanya kazi ya Mungu. Vile vile kama mahali hapa vile tulivyo, kuna wachungaji, kuna walimu, kuna wainjilisti, kuna mitume, kuna manabii. Na haya yote jamani, kila mtumishi ambao unakuja, kila mtumishi ambaye anatumika lazima awe na neno ndani mwake linachemka. Mwinjilisti lazima ahubiri neno. Mtume lazima neno. Nabii anene neno. Unabii ambao uko nje ya neno la Mungu si unabii wa Mungu. Wote matawi tano wote wanatumika neno la Bwana likichemka. Bethsaida kulikuwa na huduma zote. Palipo na huduma zote jamani, neno la Mungu linachemka, maji yanachemka, na mahali hapo kila siku Mungu hutuma malaika akija. Tutamani.
Ndani mwetu sisi sote. Huduma ya Mungu hii itashuka kati yetu wakati tutadumisha utakatifu, wakati tutakubali neno lake, na pia mwito wa Bwana ulio ndani mwetu uweze kufanya kazi, vipawa hivi vitachipuka. Kama kuna wainjilisti hapa, benchi zitajaa mpaka wengine wakae nje. Kama kuna unabii, kila siku tutasikiliza mawazo ya Mungu anatuambia nini. Pia tutaendelea kusimamisha makanisa na mwelekeo wa Mungu kutoka katika wachungaji. Watatuelekeza, watatuongoza, watatuombea mahali hapa na kutusimamisha. Kwa hivyo huduma ya Mungu iliyo ndani mwa wacha ifanye kazi. Bwana amekupatia na makusudi. Mwimbaji wewe imba, mwinjilisti wewe fanya kazi. Ukitafanya kazi hii ukiwaleta katika shirika la Bwana, palipo na shirika la Bwana Mungu hushiriki pamoja na wao. Maana alisema mahali mliko wawili watatu, bora neno langu liwe kati yenu, mimi Yesu nitatembea. Bethsaida Yesu alitembea, na alivyotembea huko, neno limeniambia kwamba yaani Yesu alikuweko siku zote, maana maji yalikuwa yanachemka, kuchemuka inachemuka. Kumbe vile nimeshukuru nikiappreciate watumishi wa Mungu tangia asubuhi, mahali hapa maji yamechemuka. Tuliingia maji yanachemka. Asubuhi neno linaendelea, sifa zimeendelea, waombezi wameomba, tukaanza tena sifa zikaendelea, hiyo maji bado inachemuka. Na mahali palipo na huduma kama hiyo, kanisa hili ni moto. Birika hili ni moto. Unapokuja katika hali ile ulio nayo, jamani, haijalishi umekuja kama umepooza, bora uwe chonjo. Ambie jirani uingiapo katika birika, kaa chonjo. Maana neno limetuambia vizuri, maji yaliendelea kuchemka. Kama kuna mtu amekuja akijitia nguvu na amekaa chonjo, tayari asubuhi alipona, usiku alipona. Vile ninahubiri hivi, kabla ya kukuwekea mkono wewe unapona, maana malaika amekwisha shuka na umeingilia lango la Yesu Kristo. Mlango uliotangulia kupita ndani ni Yesu. Na vile umeingia ukakaa chini ya walimu na manabii na wahubiri, vile wanahubiri ni maji yanachemka, hawachemshi mwingine ila ni wewe. Mungu ametuma haya maji yachemuke kwa ajili ya wewe uliyepooza, wewe ambaye ni kipofu. Kuna mambo haujayaona, umetoka nyumbani umejaribu, kuna mambo hauoni, umetafuta hauoni. Wewe kaa chonjo, usikilize tu, uangalie vile maji yanachemka. Maana Bwana kila ambaye amesimama ni Mungu amemweka hapo, na malaika yuko tu tayari, amekungoja tu hapo. Wa kwanza. So ukizoea kuwa wa kwanza, jamani, usiwe mvivu, usiwe mvivu uliyepooza. Kuna mwingine kiwete hapa, kuna mwingine ni kipofu, kuna mwingine amepooza. Unaelewa neno kupooza? Hajiwezi kabisa, hajisapoti na lolote, ako tu hapo. Kuna mwingine amefungwa sana kama Lazaro, kuna mwingine ana majeraha, vidonda vinanuka, kuja tu. Maana lango la kwanza ambalo napita ni Yesu Kristo. Na ukiingia tayari hapa utatakaswa, maana ni Yerusalemu mahali patakatifu. Na ukae chonjo ukichunga tu wakati maji yanachemka. Vile huwa tunawafundisha uimbaji ukuje, tufanye nini bila neno na kumtolea Bwana, ibada haijakamilika. Kwa hivyo wapendwa, maji yamechemuka hapa kuchemuka. Kwa hivyo kama kuna wale watano, sijui kama wamepona vipofu wote ama ndani yake kipofu na aliyepooza na kiwete, bora aruke tu ndani. Kwa hivyo jipange, ukiruka ndani. Sijui vile ambavyo tunaruka ndani ya maji. Usizoee kuchelewa chelewa. Usichelewe kusikia. Kuna wale huchelewa kusikia. Mwalimu anafundisha, mhubiri anahubiri, lakini anachelewa kusikia. Kuna Biblia yule alichelewa kusikia anaitwa Tomaso. Watu wamesonga, wameenda, wameenda, yeye bado anauliza nionyeshe njia. Hapa Biblia imesema Yesu ndiye mlango. Alafu tukimaliza utauliza mlango ndiyo nani? Ndani ya birika hili mlango wetu ni Yesu Kristo. Na maji ndilo neno. Na matawi ndiyo huduma Alijichagulia yeye yuko, lakini huduma hizi zifanye kazi. Enda na hawa wahuduma wakati wanafanya kazi. Usipuuze mwalimu, usipuuze mwinjilisti, usipuuze nabii, usipuuze mtume. Ukiwa umengoja tu mchungaji, kila linaloendelea nyenyekea kwalo na ukae chonjo kutibua. Kuna mgonjwa mmoja, yaani vile yeye alilala 38 years. Kulikuwa na wale wanakaa chonjo wanatibua na kuenda. Kulikuwa na wale wanaingia leo na wanatibua wanaenda. Ndani ya nyumba anaweza ingia saa hii na anaenda na gari na anaenda na shamba na anaenda na mke na anaenda na vitu. Lakini kuna wengine tumekaa miaka 10, miaka 5, miaka 6, miaka 20, miaka 15. Bado jitie nguvu tu. Lakini kuna siri ambayo Bwana atuambie. Ni nini huwa inafanya jamani tunakaa muda mrefu? Yesu yuko tu. Wakati hali hii inaendelea, Yesu yuko tu. Kwa hivyo alikaa mahali pale wakati ambapo maji ilikuwa inachemka, wanatibua wanaenda, wanatibua wanaenda, wanatibua wanaenda. Si siku hiyo peke yake ndiyo Yesu alikuwa. Haleluya! Na Yesu alivyokuwa akatembea mahali hapo na akamuona, alimuuliza swali, je, wewe wataka kupona? Je, wewe wataka kupona? Alimwambia nini? Bwana wangu, mimi sina mtu wa kunitia katika birika. Kila ninapojaribu ni kwamba niruke ndani wakati maji inachemka, mtu mwingine kuja akaruka mbele yangu. Ni nani anarukanga mbele yako ndio wewe hauimbi? Ni nani huwa anaruka? Nani aliruka mbele yako ndio wewe hukusikia injili yenye ilikuja asubuhi? Ulize jirani, ni nani huyo? Mtu gani huyo ambaye haujui? Mtu mwingine kuja akaruka. Kwa hivyo bora yeye aruke ndani na yeye anarudi kujilalia. Ukumbuke mahali hapa wachasema ati bora mtu aruke tu safari moja, hakuna mwingine. Yaani akiona tu mwingine aruke ndani na yeye nguvu inaisha na anarudi kulala. Maana amengoja mtu ambebe, amsapoti, amtie ndani ya birika. Yesu Kristo yuko. Saa zingine hali ile ambayo uko nayo, wapendwa, usiseme ningaliimba lakini naye akatangulia kuimba. Wewe usijitaimu dakika ingine na wewe uruke uimbe. Sujitaimu wakati mwingine nao uende mapema kupanga usimamie ushuhuda. Sujitaimu vizuri. Sasa wewe unachelewanga. Unachelewanga. Wale waliotangulia jamani, akina Maria Magdalena walitangaza ufufuo. Wao ndio walitangazia waliochelewa. Maria aliamka asubuhi na mapema na mafuta kwa kikombe. Kwa hivyo zoea jamani, ndani ya nyumba ya Mungu uzoee kuwa wa kwanza. Walio wa kwanza ndio wanakula beef. Hata ukitangulia ugenini kuwa wa kwanza utakula top layer. Kwa hivyo vya top layer ni vya wa kwanza. Wa kwanza ndio wanasikiliza yote. Wa kwanza ndio wanabarikiwa zaidi. Kwa hivyo wa kwanza ni wenye nguvu, ni wenye bidii. Alilala miaka 38 bila uponyaji, lakini bado Mungu anamjua. Haleluya! Na hapo tumejifunza uzembe ni mbaya, vijisababu ni mbaya sana. Una udhaifu jamani, wakati fulani anapona, usikufe moyo. Kuna wale huwa wanavunjika moyo wakati tu wanaona fulani anashuhudia hapa amebarikiwa, yeye anavunjika moyo. Nilifikiria sasa mimi ndiye nitabarikiwa kabla ya fulani, kumbe fulani, Mungu huyu inaonekana wa mapendeleo, wacha nikaakae kwanza, nitaamka tena. Anarudi kukaa chini, anavunjika moyo, kuimba haimbi, ndiye anajikaza tena. Songa mbele usiwe ukivunjika moyo. Songa mbele ukijitia nguvu. Kwa hivyo kuna siri ndani ya kujitia nguvu kwa Bwana. Maana Yesu Kristo alisema, wewe unasikia neno alilosikia. Walikuwa wanafundisha, wanahubiri, wananena unabii, hatilii maanani. Siku ya Yesu aliyosema, inuka, jitwika godoro lako na uende. Ni nani alimbeba? Si ni mwenyewe aliinuka? Si alikuwa na visababu akisema sina mtu, na Yesu alimshika mkono. Wewe soma hapo uniambie, Yesu alimshika mkono akamtia birikani. Alimwambia inuka. Yeye mwenyewe aliinuka. Na pia na udhaifu yake, jitwika godoro. Akajitwika, enda.
Kuangazie. Hata Lazaro alikuwa amefungwa sana, amezikwa. Wakati Yesu Kristo alimwita akasema, "Lazaro." Lazaro alisikia sauti akainuka. Aliinuka kama amefungwa na akaambia wale waliomfunga sana, "Mfungueni, mwachilie aende zake." Kwa hivyo vitu zako ambavyo vimefungwa, uwete huo, upofu huo, jamani, ni wewe ujitie nguvu, wala si mwingine. Jitie nguvu kwa neno la Kristo. Vile Isaya 38 inasema, jitieni nguvu. 35, jitie nguvu, 35 mstari wa 3, jitie nguvu mikono iliyo dhaifu, magoti iliyolegea, maana hivi leo walio vipofu wanaenda kuona, walio viziwi wanaenda kusikia, walio viwete wanaenda kutembea, maana ni neno la unabii. Kwa hivyo huenda ulikuja hauoni. Jitie nguvu kwa Bwana, maana unaenda kuona. Unaona vitu vikisonga, unaona wana wakisoma, unaona shamba likilimwa, unaona maadui wakisarenda, waliokukataa wakirejea msamaha. Jamani, mahali ulikuwa hautembei vinaanza kutembea. Sikia neno la manabii, neno la walimu, miguu yako inaanza kutembea, macho yanaanza kuona vitu tofauti, yanaanza kuona. Kumbe tusipoenda na neno la Kristo hatuoni, hatusikii. Usikie jambo jipya. Jamani, umengoja ripoti, hausikii yoyote. Jitie nguvu, maana unaenda kusikia. Masikio yaliyozibwa yanaenda kusikia, asema Bwana wa majeshi. Kwa hivyo vitu mingi vimetupita ni kwa sababu hatuzingatii neno la Bwana. Vitu mingi vimetupita kwa sababu ya kuchelewa chelewa kwetu. Vitu mingi vimetupita ni kwa sababu ya kukata tamaa. Usikate tamaa. Haijalishi umemaliza miaka mingapi, usikate tamaa kama uko ndani ya birika, maana kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Na usikasirike kwa wale wanaofanikiwa. Vile Zaburi 37:1 nasema usikasirikie afanikiwaye, wala usimuhusudu. Na imani huyu alivyokuwa na hivi sababu alikuwa anakasirikia wale wanaofanikiwa. Oh, fulani amekuja tu hivi leo amepona, na mimi hapa, mimi hapa. Kama ni sisi tunasema sisi wale wa kwanza, sisi wa zamani, inaonekana huyu Mungu ni wa mapendeleo. Usikate tamaa, usihusudu yule afanikiwaye, usikasirikie yule ambaye amejenga ghorofa, maana zote hatuwezi kufanana. Kama wewe umejenga ya room tatu na kuna yule amejenga ghorofa, Mungu vile anapanga sio vile sisi tunavyopanga. Furahia hiyo ghorofa, furahia hiyo room tatu, furahia hiyo room moja, furahia jinsi ulivyo, maana ni kwa mpangilio wa Mungu, na ujiambie niko sawa, maana ni Bwana amekusudia. Na wewe kikubwa umkabidhi tu yeye njia zako, njia zako endelea kumkabidhi, maana ameahidi atafanya, na atakapoitokeza haki yako itakuwa ni kama nuru ya dhuhuri. Mungu wetu si wa usiku, ni wa mchana. Vitu zako wakati zitafanyika, kama umejitia nguvu, kila mtu ataona. Usifadhaike, maana Yesu alisema usifadhaike mioyoni mwenu. Aliye na fedhaa hatajitia nguvu. Vile Yohana 1 anatuambia msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini tu Mungu, mniamini na mimi. Amini Mungu, amini na Yesu. Aliyetenda angali anatenda. Siku yako itafika. Simama tu kwa laini yako, tembea tu kwa laini yako, na pia umtwike yeye fedha hizo. Huyu alikataa kumtwika Kristo fedha, yaani aliingia ndani ya mlango na ana imani tu mtu atakuja anibebe. Amekaa ndani ya birika na anasema nangoja mtu, na hata huenda hajui ni mtu gani, haja specify ni baba ni nani, mtu nangoja, sina mtu wa kunibeba. Wokovu wako ni wa kubebwa. Ulikuja ukifuata nani? Msingi wako we umeweka kwa nani? Tunataka tuibomoe leo, maana kama wa wokovu umeweka kwa mtu hausongi, utakaa miaka bila kufanikiwa. Fulani asipokuja kanisa, wewe ukuje. Fulani asipotoa, wewe utoi. Mambo yakienda kwamba jamani, wewe ndio wa kwanza kurudi nyuma. Umesahau ya kwamba Bwana amekuleta kwa birika usonge mpaka uwe tawi.
Jielewe wewe ni tawi na inatakana uzae. Tawi lisilozaa hukatwa na kutupwa. Haleluya. Kwa hivyo msingi yako weka tu kwa Kristo na umwamini yeye, na usiruhusu shetani akufedheheshe. Usitie shaka katika hali yoyote. Nakumbuka siku ile kule Bethsaida, ukisoma vizuri Biblia inatuambia aliponya tu huyo mtu peke yake na akaenda. Kwa nini? Unaona vile waliponya tu huyu mwenye amekaa miaka 38 na Yesu akaenda kwingine. Wale walikuwa wameingia siku hiyo kulikuwaje? Wewe wa kuchelewa chelewanga jamani, unamalizia wengine wakati. Haleluya. Bantu bakaulilanga bwangu barera babandi kumisiku kusiro sana. Yesu alidili na hii mapepo mpaka akaponya tu huyo peke yake na akaenda. Na ukifuatilia pia siku hiyo kulikuwa na manunguniko mengi sana. Unajua ukisoma Biblia hali ya wanadamu hata haiwezi kukusumbua. Alinungunika sana. Yaani leo Bethsaida ni huyu wa 38 years peke yake amepona. Na mwenye amepona alienda zake, hata hakubaki hapo akuwe tawi. Walimwambia aende wapi? Walimfanya kuwa mwinjilisti. Jitwike godoro lako uende. Sasa alitoka akaenda ama akaenda wapi? Ni vizuri wakati unaponywa, yule wa haraka haraka, wa kusikia haraka kama Peter, anafanyika kuwa mwanafunzi, anafanyika kuwa mvuvi. Peter si alisikia haraka? Alivyosikia Peter, nifuate, maana nitakufanya kuwe mvuvi wa watu. Si alitupa nyavu yake na akamfuata Yesu. Na alivyomfuata Yesu akamfanya kuwa mvuvi wa watu. Kwa hivyo hakumwambia aende, Petro nifuate, alafu baadaye tuachane wewe. Alimfanya kuwa mvuvi. Mpaka ameandikwa mpaka hivi leo tunajifunza. Yule wa kusikia haraka inamaanisha ana utiifu ndani mwake na ana unyenyekevu ndani mwake jamani. Na anamfuata Yesu Kristo, anamfanya kuwa mtu, anamfanya awe faida. Kwa hivyo wakati ambapo tunasikia haraka, kuna kazi Bwana anaweka ndani mwetu. Maana huyo wa 38 years jamani, bado hata kama amefunguliwa, angeliendelea kukaa hapo, bado tena huwa wanasahau. Haleluya. Hata kama mimi niliponywa, lakini niliumia sana. Mji watu tuliumia. Imagine 38 years ndio mimi nikapona. Heri nyinyi mwenye mnaingia saa hii na kupona pona. Mimi niliumia. Hiyo ndio ingekuwa testimony yake. Kwa hivyo kuwa mwepesi wa kusikia neno. Ufuate vile neno la Kristo linasema. Ufanyike kuwa mtumishi. Maana katika nyumba ya Bwana watenda kazi ni wachache, kazi ya Mungu ni nyingi. Kwa hivyo wengi vile tulivyo, kila mmoja kuna mahali Bwana anamtoa na kuna mahali Bwana anamweka. Ametuita tutoe mahali, atuweke mahali na tumtendee kazi. Kwa hivyo tamani vile unavyofunguliwa katika vifungo hivi uwe faida kwa nyumba ya Mungu. Peter alifunguliwa katika kung'ang'ana, mfanya kazi ya bure usiku na mchana. Bwana akampa kazi nyepesi, akawa mvuvi wa watu. Peter jina likabadilika, akapewa ufunguo. Juu yake Kristo akalijenga kanisa, kanisa kubwa na makanisa. Kwa hivyo akampa jina lililo kubwa. Jamani, wengi wakawa kwa mkongo wa Peter kwa sababu ya kusikia haraka neno na kufuata. Kwa hivyo ukiwa mwepesi wa kusikia, Bwana anapokuponya jamani, anafungua na mengine mengi sana. Nimegundua huyu Mungu wakati unamuomba limoja, hafanyi hilo tu, bora ili funguliwe na mengine yanafunguliwa. Unaona kila kitu kinafunguliwa. Haukuomba amani, uliomba tu pesa, lakini amani na furaha inakuja. Unaanza kuwa na nguvu ya kutembea. Sufuria na harufu kwa boma inabadilika. Kila kitu kinabadilika. Afya inakuja, mavazi yanakuja. Uliomba limoja na anabadilisha hali. Kwa hivyo huyu Mungu anataka tu mtu wa kusikia. Ni vema tusikie na kutenda. Tusiwe na vijisababu. Usiwe na sababu yoyote ya kwamba ni fulani amefanya. Na jitie tu nguvu kwa Bwana wala si mwingine. Na uamini tu huyu Mungu pamoja na mwanawe Yesu Kristo. Mizigo zako usijibebe. Na usifikirie kuna mtu utapatia akubebe.
Kumbe hakuna mwingine awezaye kubeba. Huyu alingoja hakupata mtu, ila ni Yesu Kristo peke yake. Kwa neno lake ndipo akafunguliwa. Usifikirie kuna mtu ati huwa nakaa hapa kuna mtu. Usikaa ukifikiria bishop ndiye atakupea hiyo utajiri. Usinikasirikie bure wakati ambapo sichakupa kitu. Usikasirike useme kanisa gani hii ambaye haiprovide vitu. Ni Kristo peke yake ana provide. Usikasirike bure mtoto yetu. Usikate tamaa bure. Wakati umeomba dikonesi akupee milioni 1 akisema sina, ati kanisa gani viongozi gani wenye hawananga. Amini Yesu. Anapompatia yeye, anakupatia na wewe. Kwa hivyo jitie nguvu ukielekea kwa Kristo. Mtwike yeye fedha, wala usimtwike ndugu yako wala mama yako. Nakwambia atachoka na atakudisappoint. Utakuja leo nikupee, kesho akupee, kesho kutwa akupee, alafu vile huwa anakupatia umeamini, akikwambia hakuna, siku hiyo sasa ndiyo urafiki inaisha na unakata tamaa. Lakini kwa Yesu haliishi. Kwa hivyo elekeza macho yako kwa Kristo peke yake, mtwike yeye fedha zako zote, vile First Peter 5:7 inavyotuambia na 6. Mtwike yeye fedha zako zote, maana ni yeye anajishughulisha nayo, si mtu mwingine, si pasta, si mama yako, si ndugu yako, si mwalimu huyo, si daktari. Hamisha akili yako kwa wadosi, kwa wafalme, peleka kwa mfalme wa wafalme ambaye ni Yesu Kristo. Atakuweka panapo nafasi, utachangamka ndani mwake, utainuliwa na yeye. Na malizia neno nikisema nini? Mtegemee Kristo wala si mwanadamu.